Alibatizwa. Baada ya kubatizwa waliombatiza wakaondoka, wakaendelea na shughuli zao. Yeye akabaki baada ya kuwa ameshabatizwa, akaendelea kuogelea kwenye maji, anafurahia ubatizo na anafurahia dini mpya aliyoingia. Kwa hiyo kile kitendo cha kubatiza kilikuwa kimekwisha fanyika. Sasa wakati anaogelea ndipo maji yakamzidi nguvu, akafa. Kwa hiyo si kwamba alikufa akibatizwa, kitendo cha kubatizwa kilikuwa kimekwisha kamilika. Hoji. Tukio la kufa mtu, kama tunapata mashaka tunamhoji mtu, tukishajiridhisha na mazingira tunamwachilia. Kwa hiyo waliojiwa.
Okay.
Mpelelezi mimi ndio nayesimamia uchunguzi. Taarifa nayokuambia ndio ya kipolisi, ndio inatoka kwangu, ndio hiyo. Huyu alikuwa ameshabatizwa, tena alikuwa anabatizwa kutoka kwenye dini ya Kiislamu kwenda Ukristo. Kwa hiyo kile kitendo cha kubatizwa kwa maji tayari kilikuwa kimekamilika na hawa wachungaji wameshaondoka. Huku nyuma akabaki na mwenzake wanaogelea, tayari akiwa ameshaitwa jina lingine. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba alikuwa anabatizwa. Kikavu, kuna mto unaitwa Kikavu huko wilaya ya Hai, kia kama madimbwi kwenye mawe. Sasa ndo hapo sasa. Kwa sababu sasa hivi huko hamna mto, mito sasa hivi jua kali ile mito inakauka.